Naam, tuelekee pwani ambapo serikali ya kitaifa imetenga shilingi bilioni 3 za kujenga kiwanda cha kuchinja na kuhifadhi mifugo katika eneo la Bargoni, kaunti ya Lamu. Baadhi ya mifugo pia itasafirishwa ikiwa hai kupitia bandari ya Lamu kuelekea mataifa ya nje.
Yangu kutangaza kirasmi ya kwamba bandari yetu ya Lamu kutoka leo saa 10 kamili iko wazi kwa biashara.
Kuanzishwa kwa shughuli za uchukuzi katika bandari ya Lamu mwezi Mei mwaka huu na Rais Uhuru Kenyatta kulitoa fursa kubwa kwa biashara mbalimbali nchini. Kwa mujibu wa katibu mkuu katika Wizara ya Mifugo nchini Hilary Kimtai, biashara ya mifugo ni mojawapo ya kitega uchumi kikubwa ambapo wanyama watasafirishwa kupitia bandari ya Lamu kuelekea nchi za nje.
Hili poti letu la Lamu imekamilika na sasa imeanza kutumika. Mheshimiwa Excellency Rais alikuja akazindua miradi hiyo, na sisi kama idara, Wizara ya Kilimo, tumekuja tuangalie ni vipi tunaweza tukaanza kutumia hii poti.
Kiwanda hicho kinatazamiwa kujengwa eneo la Bargoni, kijiji kilichoko ndani ya msitu wa Boni, kaunti ya Lamu, huku swala la usalama likizingatiwa.
Tunahakikishia kwamba kuna usalama hata katika msitu wa Boni, kwa hivyo wakuja tutekeleze huu mradi. Pia tunataka tuhakikishie katibu wetu kwamba sisi tutapeana mazingira, tutahakikisha kuna usalama wa kutosha, tutasaidia kucoordinate hao wenye hiyo multi-agency team ambayo itafanya hiyo kazi, kuhakikisha kwamba huu mradi unafanywa kwa ule wakati unafaa na kwa ile pesa ambayo imetengwa kufanya huu mradi. Tumekuwa tukiongea kwamba vijana wetu wanaingia ndani ya ugaidi ama mihadarati sababu ya ukosefu wa kazi. Huu mradi unakuja kutuletea nafasi nyingi za kazi ambazo zitatutosha sisi wote na tupatie mpaka majirani zetu.
Mnavyojua kwamba ni kuwa Lamu imekuwa ni area ya mwisho wakati kuna kiangazi kule juu pande ya Northeastern, kama hasa vile mnavyoona wanyama wamejaa hapa, na tunaona hii mradi ambao utakuwa ni wa kutengeneza area ya kuweka mifugo, kusafisha mifugo ili tuweze kuisafirisha katika nchi za nje na katika pia minyama nyama na ile nyingine ku export, itatusaidia sana.
Kutokana na ukosefu wa sehemu ya kuhifadhi wanyama hai kwa minajili ya kusafirishwa ughaibuni katika bandari ya Mombasa, wawekezaji wanalazimika kuchinja mifugo na kusafirisha kiwango kidogo cha nyama tani 100 kwa wiki. Lakini bandari ya Lamu imeleta afueni, kwani halmashauri ya bandari KPA imetenga gati maalum ya kusafirisha mifugo hai.
We now want to use the port, the refrigerated containers, to export our meat. When it comes to cargo, airplane cargo, we don't have enough space. So there's always been a challenge. But if we now start using the port of Lamu, we slaughter here, we value add, we chill, and then we export. Then we'll be able to gain more as a country in terms of foreign exchange.
Taifa la Kenya limetajwa kuwa na mifugo mingi ambayo mpaka kufikia sasa haijasafirishwa kutokana na kukosa sehemu ya kusafirisha mifugo katika bandari ya Mombasa, lakini kujengwa kwa bandari ya Lamu ni afueni kubwa kwa wenye mifugo. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.